Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Tuko hapa na viongozi mbalimbali wa kidini kutoa hisia zetu na nasaha kwa nchi nzima kwa mambo yalivyoibuka jana. Tulitangulia kutoa hisia zetu na nasaha kabla ya hili jambo kutokea, tukawanasihi wenye kuandamana kwamba hunu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hatutaki kuona mambo ambayo kwamba yataweza kutuharibia saumu zetu na kutushughulisha, lakini shikio la upotevu halikuweza kusikia. Shetani ana nguvu sana. Tumemfuata shetani mpaka jana imekuwa msikiti na kanisa imechomwa. Hatujui what is next. Hali ni mbaya ikiwa mpaka msikiti na kanisa. Hii yote yametokea kwa sababu ya selfish interest ya politicians. Tusisikilize politicians tukafanya mambo ambayo kwamba yatahujumu nchi yetu, yatahujumu mali yetu, mbali ile fia iliyoko, mbali mambo ambayo kwamba yataenea nchi nzima. Tuambia serikali mambo yalikuwa dhahiri shahiri, picha zilikuweko. Wale watu ambao kwamba wamefanya kitu kama kile, twawataka halan wachukuliwe hatua, wachukuliwe hatua mbaya sana, kwa sababu hakuna kitu kikubwa kama nyumba za ibada. Misikiti na makanisa ni mahali pa. Sasa sisi tutalekea wapi ikiwa tunataka kuomba? Imefika hadi mpaka watu hawatambui maombi, hawajui wala hawathamini power of prayers. Tawaambia wananchi wote wasisikilize au wasidanganywe na pesa chache za kuweza kuhujumu nchi yetu. Asantum.
Kwa majina naitwa Sheikh Abu Katada. Tumejumuika hapa kama viongozi wa kidini wa Kiislamu na wa Kikristo kukemea ile picha ambayo kwamba ulimwengu jana imeshuhudia ikitokea sehemu za Nairobi, hasa katika mtaa wa Kibera, jambo la kuteketeza majumba ya ibada. Ni sehemu ambayo kwamba tukiwa na matatizo kama wanadamu, tukiwa na shida kama waja wa Mwenyezi Mungu, tunamkimbilia Mwenyezi Mungu katika kumwabudu. Itakuwaje leo majumba ya ibada yawe ni yenye kuteketezwa? Tutakuwa tunaonyesha tunaelekea wapi? Tukiwa tunahitajia msaada kwa Mwenyezi Mungu tutakimbilia wapi? Hiyo picha iliyoonekana jana si picha ya kufurahisha na ni picha ambayo kwamba tunaikemea kwa makemeo ya hali ya juu. Na hili jambo la maandamano ambayo kwamba yanaongozwa na kinara wa upinzani Raila Amolo Odinga, ni ombi letu twa kuomba. Tuko katika mwezi wa Ramadhani na tumeshuhudia maandamano iliyofanyika mwanzo kabisa na jana ikiwa ni siku ya pili. Tumeona vile imekuwa ni yenye kuchangia ukosefu wa amani, na huu mwezi ni mwezi ambao kwamba tunafanya ibada mbalimbali. Watu wanakosa kwenda masokoni kwa ajili ya taharuki ya jambo la amani. Watu jana walikosa kuswali swala ya tarawih, swala ya usiku, wengine walikosa kufuturu sehemu za Kibera kutokana na ile picha ambayo kwamba tumeweza kuiona eneo la Kibera.
Twakuomba kama kiongozi wa upinzani uheshimu mwezi wa Ramadhani. Tuko katika ibada ya mwezi wa Ramadhani, siku za kuhesabika. Ikiwa kweli unaheshimu dini yetu, dini ya Kiislamu na Waislamu ambao kwamba wako katika hii nchi, hata baadhi ya Waislamu ambao kwamba walikupigia kura huko huko sehemu za Kibera, basi twakuomba heshimu huu mwezi ambao kwamba wako ndani yake wanatekeleza ibada ya saum ya Ramadhan.
Kwa majina ni Bishop Dr. Paul Mwaura, na tuko hapa kwa ajili ya kukemea na kulaani kile kinachoendelea. Maandamano haya yameleta hasara badala ya faida, na ikiwa kanisa litachomwa, msikiti utachomwa, mahali ambako watu wanakimbilia Mwenyezi Mungu na kumuomba ili aweze kuleta mambo yale yanayofanya tuandamane. Ni Mungu gani atakusikia dua wakati tunaharibu sehemu zake za ibada? Tunawaomba wanasiasa na tunawaomba wananchi mnaotumiwa, maana nyinyi ndiye mnatumiwa. Kuna mioyo imekufa, watu wamekufa. Kweli uchumi unaweza kuregeshwa mahali tunaotaka uwe? Je, mioyo hiyo itaregeshwa? Tunaomba musitisi maandamano haya na musikie kilio cha Waislamu, musikie kilio cha Wakristo, musikie tunahitaji amani katika nchi hii, maana hata kama tutakuwa na chakula na mwenye kula amekufa au amevunjwa mguu, haina haja. Tunaomba Rais na Raila, munaweza kuangalia hali ilivyo na muweze kukaa na kukubaliana yale mtaweza, yale hamtaweza, kuna makoti yanaweza kuamulia. Tunawaomba kwa sasa mruhusu amani, hasa umesikia Waislamu ni mwezi wao mtukufu na wanahitaji kuwa na amani. Gharama ya maisha ni kubwa, halafu muongeze ingine, haitakikani. Tunawaomba wananchi msikubali kutumiwa kuvunja mali ya ndugu zenu.
Asante.
I'm Bishop T. Nalo, the link between the Mombasa Pastors Fellowship and the government. And I want to take this opportunity to join the rest of the clergy that have already spoken, that we condemn in the strongest terms possible what is going on. Because what is now going on is culminating into a very serious and dangerous trend. Because what happened in Kibera is organized gangs, organized from either side. And we want to take this opportunity to speak straight to the politicians in this land. We only have one nation. Many of us have nowhere to run to when things degenerate. We want to not only appeal to you, but we want to emphasize that a solution must be found. We don't know how you're going to do it, but we demand as the citizens of this nation that you find a solution to the current problem. Because the trend that now this political contestation is taking is a dangerous one. We are heading into religious confrontation, which we cannot afford to allow to take place in this country. We are also getting into a class confrontation that we should not allow in this country. We are getting into ethnic confrontation that we should not allow in this country. And so we want to demand. I think we have appealed for too long. Now there is no more appealing. We are actually demanding that you find a solution. Take leadership. And leadership demands that you lead from the front and find a solution. There are no two ways about this. We cannot have grandstanding of people saying we will not do this and we won't do that. Because at the end of the day, as leaders, you need a country to lead.
You cannot lead trees, you cannot lead animals, you need people to lead. And so we demand that our leaders find a solution to this problem before we end up in a situation where tribes are fighting against each other and religious bodies are fighting against each other. We are not going to allow that, and we want to demand that our leaders must find a solution, find a way out.
Kwa majina naitwa Mathias Shipeta kutoka shirika la Haki Afrika, na tunataka kuunga mkono zile sentiments ambazo zimetolewa hapa na viongozi wa kidini. Kenya is a country under the rule of law and we must respect the rule of law. We must also respect makanisa na misikiti na yote ambayo ni masuala ya ibada, kwamba lazima muheshimu dini zote. Hauwezi kuchoma kanisa na misikiti in the name of demanding for your rights. So we are calling for leadership. We are calling all the leaders in this country. This is a time that we need to see leadership. Itaneni, muongee, mufanye mazungumzo yote, lakini la msingi zaidi ni kwamba tunataka amani na Wakenya waweze kufanya biashara kama kawaida na waishi kwa amani. So what we are calling upon as human rights defenders ni kwamba kuwe na peace and cohesion, watu waishi kama walivyokuwa zamani. Misikiti na makanisa, hata ukiangalia mijengo yetu iko karibu na zinakaribiana. Kwa hivyo ukichoma msikiti ni kuleta hamasa ya kufanya kwamba kanisa lichomwe. So we are calling upon Kenyans. Let us go beyond politics. Politics is here and it will end. Tutaenda election nyingine, lakini sisi kama Wakenya ndio tutakaoendeleza nchi hii kwa sababu ya watoto wetu. So sisi tunaomba ya kwamba kuwe na amani, tunaomba ya kwamba kuwe na heshima na watu wakae kwa uwiano kama ilivyokuwa zamani. Asante.
Labda na swali hapa. Labda kufikia saa hizi umepata jina la msikiti na jina la ile kanisa ambayo labda imehusika?
Naam, katika sehemu ya Karanja kuna msikiti unaitwa Al-Aqsa. Katika sehemu ya Karanja kuna msikiti unaitwa Al-Aqsa, na kanisa kama nilivyoona kwenye mitandao ya kijamii ni kanisa PCEA kama sijakosea. Naam.